Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika channel yetu hii ambayo mara zote huwa tukizungumzia tiba, afya pamoja na vyakula mbalimbali ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikatusaidia kujitibia maradhi mbalimbali katika miili yetu. Katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia tiba mujarabu sana au kitu mujarabu sana ambacho kinaleta amsha amsha katika usiku. Sasa hiyo amsha amsha inaletwa vipi mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Kwa uchache, hii ni dawa mujarabu sana ambayo inaongeza na kuleta nguvu za kiume kwa haraka sana na kumfanya sasa mwanamume awe na hamu ya kutosha ya kuweza kufanya tendo mara kwa mara, lakini vile vile awe na uwezo mkubwa wa kurudia tendo. Sasa tiba yetu yenyewe ni kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo mbele. Kitu unachokiona hapo mbele kinafahamika kwa jina la alqasusi. Hiyo alqasusi niliyokuwekea hapo ni alqasusi ya unga. Kwa hiyo unaweza ukaipata ikiwa katika hali tofauti na hiyo ya unga, na inaweza kupatikana katika maduka ya dawa za asili. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, nataka nikwambie wewe ambao unakuwa unateseka na tatizo la nguvu za kiume na hauwezi huna hisia za kufanya tendo lile, basi hii hapo ni mujarabu sana, tena inakuletea matokeo ndani ya muda mfupi kabisa, ambapo ukiitumia utaweza kujionea. Lakini vile vile hii si kwa wanamume tu, hata kwa wanawake ambao wanakuwa wamepoteza hisia, hawana hamu ya tendo, vile vile wakitumia hii alqasusi kama jinsi ambavyo nitakavyoielekeza, basi watakuja kuona maajabu ndani ya muda mfupi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni tiba mojawapo mujarabu sana. Hem, twende pamoja sasa uweze kujua ni namna gani ya kuitumia hiyo alqasusi. Hiyo alqasusi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakavyotakiwa kuitumia utakuwa una matumizi aina mbili. Moja, unaweza ukaichukua ukaweka katika maji mazuri kabisa, kisha ukachemsha, alafu ukawa unatumia kikombe kimoja cha chai mara mbili au mara tatu kwa siku. La, unaweza ukachukua unga huo ukawa unautia katika maji ya kawaida tu yasio na maji ya baridi ya kawaida, kisha ukishatia kijiko kimoja mule katika kikombe cha chai unakuwa unakunywa mara mbili kwa siku. Kwa hiyo ukitumia hivyo ndani ya siku tatu tu, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuwa ulishajionea tofauti kubwa ya mwili wako, na hapo sasa utakuwa una hamu na utakuwa unaweza kuliendea tendo kikamilifu, tena ukiwa na afya ya kutosha ya kuweza kulihimili na kuhimili mikiki mikiki ya tendo. Kwa hiyo utatumia hivyo, na hapo utatakiwa kutumia kwa muda wa siku 7. Utatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 9, lakini ndani ya siku 3, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuwa umeona matokeo yake. Na tiba hii ya alqasusi kwanza, haina asili ya uchungu, kwa hiyo ina hali ya utamutamu, kwa hiyo utakuwa unaenjoy kitu kingine kwa sababu haina hali ya uchungu. Lakini vile vile ukitaka hii iwe mujarabu sana sana sana, basi unakuwa unatumia maziwa freshi, yani kwa minajili ya kwamba unakuwa unachemsha maziwa fresh. Baada ya kuchemsha maziwa kikombe kimoja, unachukua sasa ile alkasusi kijiko kimoja kidogo, una mixi vizuri katika maziwa yako freshi, alafu unakunywa, na hapo ndio utakuja kujionea maajabu. Ukitumia hivyo ndani ya wiki moja utakuja kujionea maajabu jinsi ambavyo utakavyokuwa unaliendea tendo kwa ufanisi wa hali ya juu na wa aina yake. Na hapo sasa utakuwa kila usiku unapoajia, basi inakuwa ni amsha amsha, na unaweza ukaokoa ndoa yako. Kama ulikuwa legelege, ulikuwa sio mtu wa kuliendea tendo vizuri, basi huu ndio wakati wako wa kuweza kuamua kutumia tiba hii mujarabu kabisa ya alqasus. Sasa tukiachana na hilo, ninataka nikuongezee tu zawadi kidogo ya kuhusiana na faida ya alkasusi moja tu ya ziada ambayo itaweza kukusaidia kama utakuwa na tatizo la aina hiyo, ukiachana na swala la kuwa unajitibu tatizo la kuongeza nguvu za kiume. Na yenyewe hiyo ni alkasusi hii vile vile inaweza ikatibu maradhi ya athma, tena inatibu moja kwa moja, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Sasa hii alkasus inaweza vipi ikatibu maradhi ya pumu. Mtu ambaye anahitaji kutibu maradhi ya pumu anatakiwa atumie kama jinsi ambavyo alivyokuwa anatumia katika swala la kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaongeza nguvu za kiume, unaongeza hali ya kuwa na hamu ya kufanya tendo, basi wakati huo huo utakuwa unatibu athma au pumu moja kwa moja. Na mtu atakayepona katika ugonjwa huu ni mtu ambaye anakuwa ana athma, si athma ya kurithi. Kwa hiyo mtu akiwa ni athma ya kurithi, basi hawezi akapona maradhi hayo. Kwa hiyo lakini kama sio athma ya kurithi, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utaona ni maajabu na mtu atapona ndani ya siku 30.
Jambo lingine ambalo watu pia huitumia alqasusi, watu wengine huitumia alqasusi kama energy drink. Watu huitumia alqasusi kwa ajili ya kuleta nguvu katika mwili. Unapokunywa alqasusi, hususan kahawa ya alqasusi, basi mtu anapata nguvu ya kutosha na anaweza akafanya shughuli katika usawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo vile vile hii inaongeza nguvu katika mwili, hususan pale mtu anapokuwa anaziendea shughuli zilizo nzito. Kwa hiyo hii vile vile inatia nguvu. Hiyo ndio habari ya alqasus.
Kuna baadhi ya maeneo hapa katika nchi yetu huwa wanatengeneza kahawa ya alkasusi, unakuta inauzwa na wanaijua habari yake, ndio maana wanatengeneza kahawa ya alkasusi. Kwa hiyo mfano maeneo ya Dar es Salaam, katika maeneo ya Tandika, maeneo ya Tandika sokoni pale, watu kuna eneo wanauza kahawa ya alkasusi. Kwa hiyo watu wanaenda pale wananunua kahawa ile ambayo ilishatengenezwa. Kwa hiyo mtu anakunywa kwa lengo kubwa moja tu la kuleta amsha amsha wakati wa usiku, ya kuleta heshima katika nyumba. Basi na wewe ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV unaweza ukaitafuta sasa dawa hii katika duka za dawa za asili na ukaweza kujitibia tatizo hilo na ukawa uko vizuri katika 6 kwa 6. Kufikia hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada, ninakutakia siku njema mtazamaji wangu, kwa heri.